Karibu mtu wa Mungu, karibu sana.
Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine ambayo ametupatia kuwepo mbele zake ili kusudi kuendelea kujifunza maarifa ya ufalme wa Mungu. Maarifa ya ufalme wa Mungu ndiyo ya muhimu sana hapa duniani na ndiyo tunayoyahitaji. Kukosa maarifa ya Mungu, umekosa Mungu na umekosa kile ambacho umeandikiwa hapa duniani. Kwa hiyo tunamhitaji sana Mungu aweze kuonekana kwenye maisha yetu kupitia maarifa ambayo Bwana anakwenda kutupatia. Haleluya. Basi leo siku ya pili tunaendelea na somo letu la linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kutoka katika Mithali sura ya 4 ule mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Amen.
Amen.
Pastor amehamasisha kwamba kila mtu awe na daftari na kalamu ili kusudi kuweza kupata nukuu zile ambazo zinatakiwa. Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Jana nimezungumza kwamba moyo ni ule utu wa ndani. Moyo ni ule utu wa ndani ambao unatufanya sisi tuwe nani hapa duniani, unatufanya sisi tuonekane hapa duniani, unatufanya sisi tuendelee kuwa na nguvu za Mungu hapa duniani. Sasa kwa nini tumeambiwa linda moyo wako kuliko yote uyalindayo? Nilielezea umuhimu na uthamani wa moyo. Nikasema kama usipojua uthamani wa moyo huwezi kuulinda. Ni lazima ujue uthamani wa moyo. Utakapojua uthamani wa moyo, ndipo hapo unapoweza kuweka nguvu ya kulinda. Kitu chochote ambacho utajua uthamani wake huwezi kabisa kukilinda kwa sababu huoni uthamani wake. Lakini tulipata uthamani wa moyo kwamba katika moyo kuna mambo makubwa manne. Tuliona pale uthamani wa moyo. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tulikiona kwenye moyo ni dhamira. Tulifafanua sana dhamira. Dhamira ndio mahali ambapo tunajua mema na mabaya, lakini dhamira ni mahali ambapo hali kadhalika tunapata sauti. Kuna sauti ya dhamira tunapata kutoka pale kwenye eneo la dhamira, tunapata sauti pale mahali. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili tukasema ndani ya moyo kuna ibada, ile devotion, kujitoa kwa mambo ya kuabudu. Tukasema kila mtu duniani ameumbiwa kitu cha kuabudu ndani yake. Yaani mtu hawezi kukaa bila kuabudu chochote. Mtu ameumbiwa ibada, kwa hiyo lazima mtu aabudu chochote. Kwa hivyo kuna watu wanaabudu ng'ombe, kuna watu wanaabudu wanyama, kuna watu wanaabudu vitu mbalimbali, lakini sisi baada ya kumwamini Yesu Kristo tunamwabudu yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini kitu cha tatu tukasema kwamba kuna kuamini. Ndani ya moyo kuna kuamini. Kuamini ndicho kiti cha imani. Kila mtu lazima aamini kitu fulani, ndio Mungu alivyoweka. Ni mahali ambapo panatupa ujasiri wa kuamini chochote kile ambacho tunakiona kiko sawa sawa. Na tukasema kwamba hapa duniani hatuna mambo yaliyothibitishwa. Yaani huwezi kuthibitisha, huwezi kuliona kila jambo. Mambo mengi tunasikia. Dunia imeumbwa tunasoma. Tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu tunasoma. Hapa unasikiliza kwamba Amerika kumetokea kitu fulani, umesikia. Kwa hivyo hiyo kila mtu amewekea imani. Kwa hiyo unapoambiwa linda moyo wako, maanake linda dhamira yako, maanake linda ibada yako, linda kiti chako cha imani. Alafu namba 4 tukasema ni nia. Nia, intention. Pale ambapo una nia mambo fulani, ndiyo yako kwenye hilo eneo la nia. Kwenye haya mambo yote manne yanatumia ufahamu. Yanatumia ufahamu. Kuna akili ya moyoni.
Ambayo hiyo akili ya moyoni ndiyo inayofanya kazi kuendesha haya mambo yote. Kwa hivyo tutakapokuwa tumekwenda mbele zaidi, tutaweza kuona mambo mbalimbali. Lakini tukaona milango ya moyo, milango ya moyo, kwamba sasa kama tunalinda mioyo yetu ili kusiingie mambo mabaya, ona kile unachoona, mambo yote ambayo unayaona, hali kadhalika yanawinda moyo yaingie. Kwa hiyo wewe ni lazima uzuie maneno mabaya, lazima uzuie mambo mabaya unayoyaona ili kusudi moyo wako ubaki salama. Na kuna kitu ambacho lazima uingize kikae kwenye moyo wako, ambao ni nini? Ni neno la Mungu. Na namba nne tukasema mambo tunayoyapitia nao ni mlango kwenye mioyo yetu. Tunapitia magumu katika ndoa, magumu katika uchumi, magumu katika uzao, magumu katika maeneo mbalimbali. Haya mambo yote tunayopitia yana, ukiyaruhusu yakakaa kwenye moyo, maanake ni kwamba yatatawala maisha yako, yataendesha maisha yako. Badala ya Mungu kuendesha maisha yako, mambo hayo yataanza kuendesha maisha yako. Kwa hiyo hupaswi kuyasikiliza ama kuyaweka katika moyo wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakwenda mbele kidogo, tunakwenda mbele kidogo. Haya mambo matatu yanapokuwa yameanza mchakato, mara moja hayaingii na kuanza kutawala moyo, lakini yanachukua mchakato ili yaingie kwenye moyo, yaanze kutawala moyo. Sasa nataka nikupe mchakato huo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, andika. Ili haya matatu yaingie moyoni, ni lazima yapitie kwenye mchakato wa mambo manne. Ili haya yepi matatu ambayo tumeyasikia, mlango wa kuona, kusikia na kupitia, ili yaweze kuingia kwenye moyo, kuna mchakato wa mambo manne lazima yapitie. Unapokuwa umeona jambo kwa macho yako, moja kwa moja haliingii kwenye moyo, lakini linaendelea kuwa kwenye akili, lakini linatafuta namna ili liweze kuingia kwenye moyo. Hali kadhalika unapokuwa umesikia, hali kadhalika unapokuwa umeona, ni namna ya kuanza kuingia kwenye moyo. Sasa mchakato ninakupa mchakato wa mambo manne. Mchakato wa kwanza kabisa ni mapokezi. Ni mapokezi. Unaposikia jambo ama unapoliona jambo ama mambo unayopitia, cha kwanza huwa yanaingia kwanza kwenye mapokezi. Unayapokea. Ukishayapokea, kuna namna ambavyo unaanza kuyachakata. Kwa hiyo unaposikia jambo linakuja, unaanza kuliamini, unaanza kuona jambo hili ni kweli, jambo hili ni halali, jambo hili ndivyo lilivyo. Ukishalikubali, maanake ni kwamba umeshalipokea. Ukishalikubali, maanake ni kwamba umefanya nini? Umeshalipokea. Maanake ni kwamba umesema hili jambo ndivyo lilivyo, hili jambo ni sahihi kabisa, haya waliosema ni kweli, haya mambo niliyoona ndivyo yalivyo, wala sio uongo. Hapo umefanya namna ya kuyapokea. Haleluya wapendwa.
Amen.
Sasa kwenye mapokezi unaingia hatua ya pili. Unaingia hatua ya pili. Hatua ya pili ni ya kurudiwa rudiwa. Kurudiwa rudiwa. Jambo lile linapokuwa umelipokea linaanza kurudiwa rudiwa. Kwamba hivi kweli, yani mimi amenifanyia hivi kabisa. Yani kabisa avunje ndoa yangu. Yani kabisa adhulumu pesa yangu. Yanaanza kurudiwa rudiwa ndani. Kurudiwa rudiwa ndani. Kurudiwa rudiwa ndani. Unaanza kuyachekecha. Maanake ni kwamba yanaanza kuteremka yaingie kwenye kilindi cha moyo wako. Kwa hiyo ni lazima uwe makini kwamba jambo hili ambalo linaanza anza kulirudia rudia ni kweli. Jambo hili ni kweli, kweli huyu mtu amenifanyia hivi, kweli huyu mtu amenifanyia vile, lakini lazima ulinde lisifike mahali likaingia kwenye vilindi vya moyo wako. Jitahidi ulinde lisiingie kwenye vilindi vya moyo wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa una neno la Mungu ndani ya moyo wako, linapokuja jambo ni lazima ulipokee. Huko kupokea huwezi kukataa. Ni lazima ufanye nini? Ulipokee. Ukishalipokea, ile hatua ya pili sasa Ya kuanza kulirudia rudia lile jambo, ni lazima uanze kufanya mchakato wa kulizuia ili lisiweze likashuka kwenye moyo wako na kuanza kuunajisi nini moyo wako. Ndipo hapo unapaswa kuanza kutafuta neno la Mungu la kuzuia neno lile uliloona ama ulilosikia, kuzuia jambo lililoona, kuzuia mambo unayopitia ili yasiweze kupata nafasi yakazama kwenye kilindi cha moyo wako. Kanisa, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchakato wa tatu ni kutafakari, meditation. Unaanza kulitafakari, unatafakari aidha namna ya kuepuka, unatafakari, yani unatafuta njia ya kutoka kwenye lile jambo, lakini usipoangalia kwenye ile tafakari yako linaweza likatumbukia kwenye nini? Kwenye moyo wako. Na kwenye kutafakari inakaa hivi, unapoanza kulitafakari, jitahidi kutafuta suluhu kutoka kwenye neno la Mungu, kwa sababu ukianza kutafuta suluhu katika mawazo yako, likishaingia ndani kwenye ile tafakari, litaanza kukusumbua. Likishaanza kukusumbua, tayari ujue limeshaanza kutawala moyo wako. Sasa ukiendelea kuliacha likakutawala kabisa, linafanyika kuwa roho. Tuko sawa sawa? Kwa mfano, mtu amekutendea mambo mabaya, halafu umeona aibu. Sasa unaanza kufikiria kwamba sasa maisha yana nini? Kwa mfano, umetelekezwa katika ndoa, umeachwa vibaya, huoni mlango wa kutokea. Unaanza kusema sasa mimi ni nini na haja gani ya kuishi tena duniani? Unapoanza kuingiza kwenye huo mchakato, ukaanza kutafakari, ukaanza kuona kabisa dunia tena haifai, dunia tena sio ya kwako. Elewa hicho kinachokuonyesha kwamba dunia haifai, dunia haina maana, sio kile ulichokisikia, ila ni kile ambacho kimetokana na nguvu iliyotoka kwenye kile ulichosikia ama kile ulichoona ama kile ulichopitia. Kikishazama kule kinafanyika nini? Kinafanyika kuwa roho. Sasa kwa mfano, unaanza kutafakari kwamba huoni tena umaana wa kuishi duniani. Nini kinachokuvaa? Ni roho ya mauti. Unaanza kuona jeneza lako, unaanza kuona msiba, unaanza kuona vitu mbalimbali. Nini kinaona? Ni moyo unaona. Umeshakubali kwamba sasa mimi hapa nafanya nini? Ndio naondoka hivyo. Kama ni kuondoka kwenye ndoa, unaanza kabisa kuona lile jambo linapokuja linatawala moyo wako, linakusumbua, linakusumbua, linakusumbua. Unaanza kuona mateso tu, hakuna sababu ya kuishi kwenye ndoa tena. Unaanza kufika mahali unaanza kuona unabeba vitu vyako na kuanza kuondoka kwenye ndoa, ama unamfukuza huyo mama ili uwe mwenyewe. Imeshafanyika nini? Imeshafanyika kuwa roho. Na jambo likishafanyika roho, kuondoka kwenye hilo jambo inahitaji nguvu zaidi za Mungu wa mbinguni, sababu imeshakuwa roho. Lakini linapokuwa bado liko neno umelipokea, halafu linakuja kwenye mchakato wa pili, kwenye tafakari, bado unaweza kutumia neno la Mungu kuliondoa neno lile. Lakini likishafika kwenye mchakato wa tatu, limefanyika kuwa roho, limeanza kukusumbua hata upate usingizi tena, hapo unahitaji msaada mkubwa sana wa maombi. Ndipo hapo watu wengi unasikia ameua, amejiua. Ndio hapo watu wengi unasikia ameondoka, amevunja ndoa. Ndio hapo watu wengi unasikia amehama kanisa. Ndio hapo watu wengi unasikia ameachana na mambo ya biashara. Ndio hapo unasikia amefanya vitu vya ajabu. Haikuanzia hapo, alianza kupokea lile neno. Alipolipokea lile neno akaliamini, akakubali kwamba jambo hili ndivyo lilivyo, akaliingiza kwenye mchakato wa pili, kaenda kwenye mchakato wa tatu, limeshafanyika kwa roho, linaanza kuleta usumbufu kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, Joshua sura ya kwanza mstari wa 8, Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Upo kama ulivyo leo kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye maeneo mbalimbali, upo kama ulivyo ni kwa sababu ya jinsi ulivyoweka mambo kwenye moyo wako. Kwa hiyo yale yaliyo ndani ya moyo wako ndiyo yameamua uwe kama hivyo ulivyo. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kuanza kuyaondoa mambo kama hayo. Kwenye Mithali sura ya 23 mstari wa 7, Mithali 23 mstari wa 7 anasema kwamba maana aonavyo mtu nafsini ndivyo alivyo. Ukiingia kwenye Biblia za Kiingereza tafsiri mbalimbali, anakwambia kwamba kama anasema kwamba kwenye tafsiri fulani ya Kiingereza anasema uwe mwangalifu kwa namna unavyowaza, Kwa sababu mawazo hutengeneza maisha yako. Umeelewa hiyo sentensi? Uwe mwangalifu kwa namna unavyowaza, kwa sababu mawazo yanatengeneza maisha yako. Maisha hayaanzi kutengenezwa na chochote kile, lakini maisha yanaanza kwa kuyafikiria, kwa kuyawaza. Kwa hiyo kile kitendo cha kufikiria na kuwaza ndicho kitendo cha kutengeneza maisha. Na matatizo mengi tulionayo leo duniani yanaanzia kwenye mawazo. Hayaanzi mahali popote, yanaanzia kwenye mawazo. Jana nilikwambia kwamba dhambi ilianzia kwenye mawazo, pale shetani aliposema utapanda juu ya kupita mawingu, kupita nyota za Mungu, nifanane na yeye aliye juu. Kwa tendo hilo alitenda dhambi. Dhambi ya pili inaingia duniani kwa maneno. Ukila hili tunda utakuwa kama Mungu. Lile neno likaingia ndani ya Hawa. Lilipoingia ndani ya Hawa akalipokea, akaamini kwamba hivi ndivyo ilivyo, nikila hili tunda kweli nitakuwa kama Mungu. Akaliingiza kwenye mchakato wa pili, akaingiza kwenye mchakato wa tatu. Mara moja roho ile ya kula tunda ikamvaa. Ndio maana Biblia inasema kwamba akaona mti ule mzuri, matunda yake yatamanika kwa chakula. Lakini siku zote kabla hajapata hilo neno, alikuwa anaona ule mti umebeba mauti, kwa sababu Mungu alisema siku mtakayokula matunda ya mti huu hakika mtakufa. Kwa hiyo akipita namna hii, akiona matunda anaona mauti. Lakini baada ya neno la nyoka kuingia ndani yake, limefanyika kuwa roho, tayari akaanza kuona yale matunda yanafaa kwa chakula. Linda sana moyo wako kwa kile unachokisikia, kwa sababu kinaweza kikakuletea shida sana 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 sana. Kwa hiyo uwe mwangalifu sana kwa namna unavyowaza. Umetendewa mabaya ni sawa, mabaya yapo, hayataisha, na maisha yapo. Kwa hivyo ukibaki kwenye mabaya yale uliyotendewa na kuanza kuyatafakari, yatakufikishia kwenye maisha yako kuwa mabaya. Kwa hiyo usijaribu kabisa kuweka vitu vya namna hiyo. Sasa tunakwenda sehemu nyingine kwamba moyo wako unafananishwa na kiwanda kinachotengeneza bidhaa. Moyo wako unafananishwa na kiwanda cha kutengeneza bidhaa, sababu ndani ya moyo ndipo tunapotengeneza maisha. Kiwanda cha bidhaa, mimi nimefanya kazi kwenye viwanda vya nguo. Kuna stage mbalimbali ambazo pamba inapita mpaka ipatikane nguo. Inaanza stage ya pamba. Pamba ndio inakuwa raw material ya kutengeneza nini? Ya kutengeneza nguo. Kwa hiyo ile mapamba inaingia kwenye section fulani ama idara fulani ya kuchambua na kutafuta iliyo safi. Lakini section ya pili ni ya kutengeneza uzi wa kufumia nguo. Lakini ukiingia eneo la tatu unakuta eneo la kufuma nguo ili ipatikane nguo nyeupe. Na kwenda eneo lingine la nne ni eneo la kufua nguo na kuiweka wax. Inaingia sehemu nyingine ya kuweka rangi, unataka nguo iwe na rangi gani? Hizo ni sehemu zimeisha. Sasa angalia, bila pamba nguo haipatikani. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Bila hizi idara zilizo na mashine, maana ni kwamba nguo haziwezi kupatikana. Sasa basi, kama idara moja ikifeli kufanya kazi, kwa mfano pamba imechambuliwa, umetengenezwa uzi, imekuja imefumwa, halafu hapa kwenye rangi mashine zimekufa, maana ni kwamba hatuwezi kupata bidhaa ile nguo tunayotaka. Kama tunataka kanga, tunataka kitenge, tunataka gauni, tunataka nini, hapo pameishia hapo. Sasa kwenye maisha yetu ndani ya moyo kama kiwanda, kuna section nyingi zinazofanya kazi mpaka maisha yako yakafanyika. Section zote hizi zinatakiwa ziwe chini ya Roho Mtakatifu. Tuchukue kwamba mimi nahitaji kuwa nani? Nahitaji kuwa mfanyabiashara mzuri, ama nahitaji kuwa mkulima mzuri, ama nahitaji kuwa engineer. Sasa mchakato kwenye moyo wangu umekaeje? Raw material ya kunifanya mimi niwe kama ninavyotaka ni neno la Mungu. Amen.
Amen.
Hilo ndio raw material ya kutengenezea, ya kunipeleka mimi kuwa mtu fulani. Hizi idara ni lazima Roho Mtakatifu ndiye awe msimamizi na mtendaji mkuu wa hizo mashine. Kwa hiyo kuna neno, kuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anahakikisha mashine zote ziko kwenye kazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunaishia na kupata nini? Tunaishia na kupata bidhaa. Sasa Roho Mtakatifu asipokuwepo, maana ni kwamba hatuwezi Mashine zile haziwezi kuendeshwa. Kwa mfano, kwenye moyo wako umeweka watu waliokuudhi, umeweka mambo mazito na magumu ambayo ulipitia, yameulemea moyo wako. Roho Mtakatifu hayupo. Halafu neno la Mungu linapokuja unalisikia kama hivi, linapoingia kwenye moyo linakuta Roho Mtakatifu hayupo, mashine zote zimekaliwa na watu waliokuudhi, watu waliokufanyia mabaya, ndio mashine zimekaliwa. Roho Mtakatifu hayupo. Utasikia neno lakini utabakia kama ulivyo. Utapata ndoto ya kuwa mtu fulani lakini utabakia kama ulivyo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye moyo wako kumekaa vitu ambavyo havitakiwi. Tuko sawa sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Shetani anajua hivi, andika hiyo sentensi. Shetani anajua fika kwamba akitawala mawazo yetu ametawala maneno yetu, ametawala mawazo yetu. Shetani anajua fika kabisa kwamba akishatawala moyo wako ametawala kila unachotaka kufikia, ametawala ndoto zako, ametawala maisha yako yote. Kwa hivyo anajua kukamata mawazo. Ndio maana tu kama ungekuwa na kipimo fulani cha kupima mawazo ya watu, utakuta kuna mawazo mengi ya ajabu sana, mawazo ambayo hayakufikishi mahali. Vita ya kiroho ipo kwenye mawazo yetu na mawazo yako kwenye moyo. Vita ya kiroho ambayo tunapigana, ambayo hatuioni, inaanzia kwenye mawazo, ipo kwenye mawazo. Kwa mfano, una mambo mawili unataka kuyafanya. Unapokuwa na mambo mawili unataka kuyafanya, mmoja ni negative na lingine ni positive. Kuna nguvu ambayo inavutana pale. Kuna moja linataka ufanye negative, kuna lingine unataka ufanye positive. Kwa hiyo unaanza mapigano kwenye nini? Unaanza mapigano kwenye moyo wako. Nifanye hili ama nifanye lile? Nifanye lile ama nifanye hili? Niende huku ama niende wapi? Nioe huyu ama niolewe na nani? Hayo mapigano yapo kwenye moyo. Kwa hiyo usipolinda moyo wako, neno la Mungu likakaa kwenye moyo wako, kila vita wewe utakuwa ni mtu wa kushindwa. Linda mambo yako yote unayoelewa, lakini cha muhimu sana ni moyo, kwa sababu moyo ndio unasababisha uwe kama ulivyo. Moyo ndio umesababisha upate yale ulionayo, sio kitu kingine, ni moyo. Moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tumesema jambo lolote linalotokea linawinda moyo. Ukishinda kwenye moyo unapata matokeo ya ushindi. Ukishindwa kwenye moyo unapata matokeo ya kushindwa. Wakorintho wa pili sura ya 10 ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 5, mstari wa 4 hadi wa 5. Nitasoma Biblia ya Habari Njema. Biblia ya Habari Njema, tafsiri ya Kiswahili cha Biblia ya Habari Njema. Sababu najua tafsiri ya Kiswahili kila siku ya kawaida unaisoma. Anasema hivi: ni kweli tunaishi duniani, lakini hatupigani vita ya kidunia. Maana silaha tunazotumia katika vita vyetu si silaha za kidunia, ila ni nguvu ya Mungu yenye kuharibu ngome zote. Tunaharibu hoja zote za uongo. Mstari wa 5 anasema, na kubomoa kila kizuizi cha majivuno kilichowekwa kuipinga elimu ya Mungu. Tunaziteka fikra zote na kuzifanya zimtii Kristo. Ukisoma kwenye Kiswahili cha Kimvita cha kila siku ambacho tumezoea, anasema kwa maana ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanye vita katika mwili. Maana silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kubomoa ngome. Hiyo ngome inayozungumzwa inakaa kwenye moyo, manake iko kwenye eneo la mawazo. Kumbuka moyo una vyumba vingi. Moyo una vyumba vingi. Lakini kwenye eneo la mawazo ndipo hapo ambapo adui huwa anajenga ngome. Akishajenga ngome kwenye hilo eneo, maana ni kwamba huwezi kutoka ukafanya jambo lolote. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngome inakujaje? Kile unachokisikia, unakipokea, unakiamini, unakitafakari, unakisema hiki ndicho kweli, tayari kinaingia, kinaanza kutawala moyo wako, kinaanza kukuendesha. Maana ni kwamba ili kubomoa ile ngome ni lazima lije neno la Mungu Ambayo ndiyo silaha ya Mungu, likabomoe hiyo ngome, na ngome hiyo ikibomolewa, maanake ni kwamba unakuwa huru. Tuna ngome kutoka kwenye koo za baba zetu na mama zetu tulizorithi. Ngome ziko kwenye ndoa. Kuna watu wanapotaka kuoa ama kuolewa wanaweka vigezo au kwenye mambo mema yote. Anachokifanya, analizuia neno la Mungu lisiingie kwenye moyo wako. Hicho ndicho kitu ambacho shetani anapambana na wewe. Unalisikia neno hivi la Mungu, lakini amekuwekea ngome. Unapotoka kwenda nje hivi, umezungumziwa, umehubiriwa habari ya uponyaji, umezungumziwa habari ya mafanikio, na umetoa na sadaka yako ya kufanikiwa. Umeambiwa mambo ambayo yalikuwa kwenye moyo wako yanakutesa, umesikia neno, umeliamini, lakini kwa sababu kuna ngome, lile neno halifiki pale panapotakiwa. Ila unapotoka tu hivi unakutana na kitu kingine, lile neno linafanya nini? Linatoweka. Unarudi kule kule ulikokuwa. Kama ni umaskini unaendelea kuuwaza, kama ni mateso kwenye ndoa unaendelea kuyawaza. Neno la Mungu ulilolisikia tayari limekwisha kuondoka. Kwa hiyo shetani ili aweze kuzuia usiweze kufika mahali ambapo unahitajika, anachozuia ni neno la Mungu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13 mstari wa 6 mpaka 12. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 mpaka mstari wa 12. Tunaona hapa tuna mtu anaitwa Elima mchawi. Kulikuwa na diwani katika ule mji, mtu mkuu mwenye akili sana, Biblia inamzungumza huyu. Aliposikia habari za Paulo na wenzake, akatamani kulisikia neno la Mungu, akawaendea Paulo na mwenzake ili alisikie neno la Mungu. Na wakati huo Elima akiwa ameketi, Biblia inasema kwamba alikuwa anaachilia roho ziende kwenye moyo wa Elima mchawi ili kuweka ngome asiliamini lile neno ambalo anahubiriwa na akina Paulo. Roho Mtakatifu akamfunulia Paulo kwamba hiki ambacho nakizungumza kuna sehemu kuna kizuizi. Ndipo pale ambapo Paulo mtume akasema, ewe mchawi, huachi kuzipotoa njia za Mungu zilizonyoka, sasa utakuwa kipofu. Kwa hiyo shetani anachokitaka, anapotoa njia ya Mungu iliyonyooka ambayo wewe umepewa. Kuna njia umepewa kwenda kwenye ndoa iliyo ya kweli, kuna njia umepewa kwenda kwenye uchumi ulio sawa sawa, kuna njia umepewa kwenda kwenye maeneo mbalimbali, lakini hiyo njia anaipotoa. Anaipotoaje? Kwa kuweka uzio ama ngome kwenye moyo, ili neno lisiweze kuingia ukaliamini na ukapata kufanikiwa. Kwa hiyo tunahitaji kupigana vita sana kuweza kutoka kwenye maeneo hayo. Andika sentensi hii: miungu ya makabila, miungu ya koo zetu zote, miungu ya familia na wachawi, kile wanachokifanya ni kuzuia neno la Mungu lisiingie kwenye mioyo yetu. Ibada ipo kwenye mioyo yetu. Kwa shetani anazuia hiyo miungu kwenye koo zetu iliyoabudiwa, miungu kwenye familia zetu, miungu kwenye taifa, miungu kwenye ukoo, miungu kwenye familia. Kazi kubwa wanayoifanya ni kulizuia neno la Mungu lisiingie ndani yako. Watakuruhusu uje kanisani, lakini sio neno la Mungu lizame kwenye moyo wako. Wataruhusu utoe sadaka ile ambayo haikufikishi kwenye ile hatima, sababu hiyo miungu ikishatawala, ikisha kutawala usipokee neno la Mungu, ndio inayokuamulia utoe nini kwa Mungu na kwa miungu utoe nini. Ndio maana hapa tulipo tukisema kwamba wapendwa, tunataka kununua mashine kubwa labda ya kufanyia kitu fulani au keyboard au chochote. Takaposikia hilo neno, taanza kuona mioyo ya watu imeanza kupata shida. Kwa nini napata shida? Kwa sababu kwenye ile miungu tulitoa sana, tulitumikia, tukatoa, tukaiabudu, tukaisujudia, iko ndani yetu, inazuia neno la Mungu. Kwa hiyo unapoambiwa kwa habari ya fedha za kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ule moyo adui anaufunga, anakuamulia utoe nini. Lakini tukisema harusi, hakuna mtu anapata shida kwamba jamani tuna harusi. Ulisikia mara kwa mara, halafu ukapokea, ukatafakari, na sasa limetawala na unalalamika. Yaani maana yake ni hivi, neno ambalo ama jambo linalokutesa kwenye moyo wako leo ulilisikia likarudiwa rudiwa na mtu ama na wewe mwenyewe mara kwa mara, likaingia kwenye moyo wako, kaanza kulitafakari, likafanyika kuwa roho, likaanza kukutawala. Sasa kwa kweli imefanyika kuwa roho, huwezi kutoka pale tena, unaanza kulalamika. Yaani mimi sipendi kusengenya, lakini nashangaa tumesengenya.
Mimi sipendi kuwa muongo, lakini nashangaa nimekuwa muongo. Kwa nini? Kwa sababu nimefanyika kuwa roho. Sipendi kuchelewa ibadani, sipendi kuchelewa kazini, lakini nasikia tu, yani inatokea tu nimefanya nini? Nimechelewa. Nimefanyika kuwa roho. Kwa hiyo hayo malalamiko ulionayo ili yaondoke, unatakiwa kushughulika na moyo wako. Na wiki hii lote tunashughulikia mioyo na kuna namna ambavyo tutaendelea kuiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie mioyo ya watu wawili ndani ya Biblia. Mioyo ya watu wawili ndani ya Biblia. Hebu tuanze na moyo wa Yuda, na pamoja andika moyo wa Yuda. Hapa tunataka tuone mchakato namna jambo linaweza kuingia ndani ya moyo na kunajisi mtu, na kupitia moyo wa Yuda tunajifunza mambo mbalimbali. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Utakuwa unasoma kule nyumbani. Hapa nataka tuendelee ni mistari mingi hii, tunataka tuendelee kuona. Nataka tuone mambo manne yaliyompata Yuda mpaka Yuda kumsaliti Yesu. Yuda aliona Yesu anapotenda miujiza. Vipofu waliozaliwa vipofu wanaona. Viziwi waliozaliwa viziwi wanaona. Wafu waliokufa wanakwenda kuzikwa wanafufuka. Huyu mtu alipata ujasiri gani wa kumsaliti Yesu ambaye ameona miujiza mikuu? Watu wako jangwani 5,000 hawana chakula. Yesu anawalisha kwa mikate miwili na samaki watano. Alipata wapi ujasiri? Na wewe unapata wapi ujasiri wa kufanya mabaya unayoyafanya? Tuone huu mchakato ili na wewe uweze kukusaidia uweze kutoka mahali pale. Mambo haya yameandikwa ni maisha ya watu, lakini pia lazima tuyaingize kwenye maisha yetu. Tusiingie tu kusema kwamba Yuda bwana alisaliti Yesu, Yuda ni mbaya sana. Kuna roho iliingia ndani yako, kuna kitu na wewe unawindwa ili ukifanya ambacho sio sawa sana mapenzi ya Mungu. Hujaandikiwa ili ulaumu, hujaandikiwa ili ushangae, hujaandikiwa ili ufurahi, lakini umeandikiwa ili uyaangalie maisha yako, uyalinganishe na uanze kuona, je, maisha haya na mimi yako ninaishi, ili uweze kuyaepuka hayo maisha. Haleluya wapendwa. Kilichofanya Yuda amsaliti Yesu, namba moja, alikemewa na Yesu. Alikemewa na Yesu. Ilikuwa ni siku kabla ya kuingia kwenye sikukuu ya Pasaka. Na Yesu alikuwa anakwenda kuhudhuria ile sikukuu ya Pasaka. Na walikuwa kwenye nyumba ya Mariamu na yule Lazaro ambalo alifufuliwa. Sasa Mariamu alikwenda akachukua chupa yenye perfume ya gharama kubwa, akaja akaimimina kwenye miguu ya Yesu. Yuda akatoa wazo. Yuda kama mtunza pesa wa Yesu, kama waziri wa wizara ya fedha ya huduma ya Yesu, akatoa wazo. Na wazo lile lilikuwa linaonekana nzuri, lakini nia, tumeiona nia iko kwenye nini? Kwenye moyo. Lakini nia haikuwa nia ya kimungu, haikuwa nia sahihi. Angalia, anasema hii ni kupoteza fedha kabisa. Kwa nini marihamu hii isingeuzwa kwa dinari nyingi kiasi hicho tukawapa maskini? Sasa shida ni kwamba tunasomaga Biblia ya tafsiri moja, lakini ukisoma Biblia ya tafsiri nyingi utakuta sentensi ambayo Yesu alimwambia Yuda ilikuwa ni sentensi ya kumkemea. Kaambia achana na huyu mwanamke. Kitu alichokifanya, anaandaa maisha, anaandaa mwili wangu kwa ajili ya maziko. Kwa hiyo kule kukemewa kwa Yuda aliingiza lile neno kwenye moyo wake, yani lilianza mchakato kwamba yani mimi ni mkuu wa idara hii kabisa, ndio natunza pesa, ndio nakemewa namna hii. Na Yesu alijua kwamba huyu sio kama anataka pesa iende kwa maskini, lakini kwa sababu ni mwizi alikuwa anataka pesa ikiingia aanze kufanya nini? Aanze kuchomoa. Na Yesu akasema maskini mnao kila siku, lakini mimi hamnami, ninaondoka, lazima niandaliwe katika mazishi yangu. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwitikio wa Yuda kwenye lile kemeo ulikuwa ni mwitikio wa kumpeleka mahali pabaya. Kila unapokemewa, kuna watu huwa hawapendi kukemewa. Yaani kuna watu wanapenda wasifusifu, kuna watu wanapenda wainuenue, umefanya vizuri. Yaani kila siku msifu. Yaani usipomsifu, akifanya jambo usipomsifu, Amekusaliti. Wanapenda kubembelezwa, usipombembeleza amekusaliti. Wanapenda kuinuliwa, usipomuinua wanakusaliti. Sasa Yuda hakuwa mtu wa kwanza kukemewa na Yesu. Mtu wa kwanza kukemewa na nani? Kukemewa na Yesu alikuwa ni Petro. Tena Petro kemeo lake lilikuwa ni baya. Anamwambia, nenda zako shetani, rudi nyuma zako, rudi nyuma shetani, kwa maana wewe ni kikwazo kwenye huduma yangu. Lakini bado Petro, kwa sababu moyo wake ulikuwa ni mzuri, akasema, Bwana, nataka kwenda mbinguni, nataka kutumikia. Toa kabisa hizo pepo ambazo zinakuzuia usifanye nini, isiweze kukutumikia. Ziondoe kabisa. Lakini haikuwa kwa Yuda. Yuda akasema no. Waziri wa fedha ambaye anawezesha huduma ya Yesu nikemewa kiasi hiki, haiwezekani. Akaanza kuingia kwenye mchakato wa mtindo wa namna hiyo. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa kanisani ukimkemea tu kwenye jambo fulani, amehama kanisa. Na leo makanisa yako mengi mengi. Ukimkemea tukimrekebisha kidogo, amekimbia, ameondoka. Twende mchakato wa pili wa Yuda. Mchakato wa pili wa Yuda, baada ya kuwa amekemewa, akaliingiza wazo lile kwenye moyo wake, akaanza kulifikiria sana, akaanza kulaumu sana, nimekemewa mbele za watu, kwa nini imekuwa hivi? Akapokea roho ya usaliti. Akapokea roho ya usaliti. Akapokea roho ya usaliti. Samahani, namba mbili, alipokea wazo toka kwa shetani la kumsaliti Yesu. Hiyo cancel. Alipokea wazo toka kwa shetani ili amsaliti Yesu. Hiyo kwenye Yohana sura ya 13 mstari wa 2. Amekemewa mbele za watu, sasa anaanza, amepokea wazo la kumsaliti nani? Yesu. Mara unapokuwa umepokea neno baya ama jambo baya, shetani huwa haingizi jambo hilo, ila shetani anachokifanya, wewe umelipokea limeingia kwenye akili, yeye anaanza kulikuza lile jambo. Anapoanza kulikuza, anaanza kukuonyesha, yani umekuaibisha namna hii, yani umekutokana mbele za wakwe, yani umekufanyia hivi. Anaanza kukuonyesha vile. Anapoanza kukuonyesha vile, yanaanza kuzunguka kwenye kichwa chako. Hapo sasa ndipo yanapotaka kuingia kwenye nini? Kwenye moyo. Kwa hiyo hilo wazo linaanza kuwa wazo, linatengenezwa kuwa wazo, linakwenda kuwa wazo. Ndio hatua ya tatu. Hatua ya tatu sasa ndo anapokea roho ya kumsaliti Yesu. Andika hiyo. Hatua ya kwanza tumesema alikemewa na Yesu. Hatua ya pili anapokea wazo la kumsaliti Yesu Kristo. Lakini hatua ya tatu sasa anapokea roho ya usaliti. Anapokea roho ya usaliti. Sasa ukisoma kwenye Yohana sura ya 13 ule mstari wa 21 utakuta Yesu anasema mmoja wenu atanisaliti. Mmoja wenu atanisaliti. Hapa ingekuwa ni mtu mwingine angesema no, kumbe nimegundulika, wacha niachane na hii biashara. Lakini nimekwambia hivi, likishafanyika kuwa roho, limekaa ndani ya moyo kama roho, kuondoka ni ngumu. Yuda alikuwa na uwezo wakati ule wa stage ya kwanza, amepokea lile kemeo alikuwa na uwezo wa kukataa wazo la kumsaliti Yesu, lakini kwa sababu amelikubali lile wazo, kinachokuja ni nini? Roho sasa inahatamia ile wazo ili afanye nini? Aweze kutenda. Na Yesu alichokiona, aliona roho ya usaliti ndani ya Yuda. Aliona roho ya usaliti ndani ya Yuda. Ngoja nikupe mfano mwingine. Iko hivi, unapokuwa umepita kwenye mambo mengi ama umeona mambo mengi na ameingia kwenye moyo wako, yamefanyika kwa roho. Watumishi wanachoomba, wanapokuwa wanaomba, wanaona hiyo roho ndani yako. Mungu anawaonyesha roho. Tunaona roho ya mauti ndani yako. Kumbe ulianza kuwaza, ulipokea mambo mengi, ukaanza kuwaza kujiua, umefika mahali yamefanyika kuwa roho. Sasa huwezi kuondoka kwenye hilo eneo. Watumishi wanasema tunaona roho ya nini? Ya mauti. Tunaona roho fulani kwako. Tunaona roho fulani kwako. Kwa hiyo ikishafikia roho ni shughuli kutoka.
Kwa hivyo ndio maana ilivyofikia stage ya tatu kufanyika kuwa roho ya usaliti, pamoja na kwamba Yesu amegundua na Yesu ametangaza kwamba jamani, hapa tulipoketi kuna mmoja wenu atanisaliti. Kila mwanafunzi akaanza kuulizana, Bwana ni mimi? Bwana ni mimi? Bwana ni mimi? Akasema hapana, ni yule ambaye nitampa tonge, toeza tonge nitampatia, huyo ndiye atafanya nini? Atanisaliti. Sasa lazima ujue mchakato kwenye moyo. Mpaka mtu amefanya jambo fulani kuna mchakato, mpaka wewe umefanya jambo fulani kuna mchakato. Anza kuzuia hiyo michakato isiweze kufanyika ili kusudi wewe uweze kubaki salama. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa namba nne, Shetani anamwingia Yuda atekeleze usaliti. Shetani anamwingia Yuda ili atekeleze ule usaliti. Shetani anamwingia Yuda ili atekeleze ule usaliti. Na utasoma pale kwenye Yohana 13 mstari wa pili, Yohana 13 mstari wa 26 mpaka mstari wa 27. Yesu alipochukua lile tonge akampatia Yuda, akamwambia hivi, lile unalotaka kulifanya na ufanye sasa. Kwa nini Yesu alisema hivi? Ni kwa sababu tayari Yuda alikuwa amefikia kwenye eneo imekuwa ni roho. Maanake ameshaikubali. Unapoliruhusu jambo lifanyike kuwa roho, maanake umelikubali kwamba Yuda tayari ameshakubali kunisaliti. Sasa hiyo roho iliyokuingia Yuda, fanya kile ambacho unataka ukifanya. Na Yuda akaondoka. Biblia inasema kwamba shetani akamwingia Yuda, akaondoka akaenda kufanya huo usaliti. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tumemaliza hapo. Hebu tuingie, andika kichwa kidogo, aina mbili ya mioyo ya watu katika Biblia. Aina mbili ya mioyo ya watu katika Biblia. Tunataka tuangalie aina mbili kuu ya mioyo ya watu katika Biblia, halafu wewe uangalie uko namba moja ama namba mbili. Huwezi kuwa sehemu zote, lazima uwe namba moja ama lazima uwe namba mbili. Kuna aina ya mioyo ya watu wawili kwenye Biblia wanaoelezewa na kila mtu akawa na hatima tofauti na mwisho tofauti. Kila mtu akawa na hatima tofauti na mwisho tofauti. Hii aina mbili ya watu waweza kuwa aina moja, wa kwanza ama ya pili. Tuone namba moja. Andika namba moja, ni wale ambao hawatawali mioyo yao. Moyo wa kwanza unaozungumzwa katika Biblia ni wale ambao hawatawali mioyo yao. Tuna watu wengi duniani ambao hawatawali mioyo yao. Yaani akipata taarifa mara moja ameshalipuka. Hawezi kutulia akalifikiria jambo fulani, hapa inakaeje? Hata akiambia tu hivi mnatembea, unamwambia nyoka huyo. Yaani ataruka, utashangaa amekwenda kumkanyaga nyoka na amefanya nini? Amegongwa. Huyo afanye nini? Hatawali moyo wake. Haya, twende tuone Mithali sura ya 25 mstari wa 28. Mithali 25:28 anasema asiyetawala roho yake. Nilizungumza jana nikasema kwenye Biblia ukikuta maeneo wameandika nafsi ama roho, saa nyingine wanamaanisha moyo, lakini si maeneo yote. Kuna maeneo mawili ama matatu katika Biblia ukisoma, anapozungumza kwa habari ya roho ama anapozungumza kwa habari ya nafsi, anaweza kuwa anazungumza anamaanisha moyo. Kwa hivyo hapa mwandishi anasema asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Narudia, asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Zamani kila miji ilipokuwa inajengwa kulikuwa kunazungushwa ukuta. Ukuta ndio ulikuwa ulinzi. Ukuta ukibomolewa, maana mnaweza mkaingiliwa na adui saa yoyote. Leo tuna majeshi, kuta zetu leo ni majeshi, kuna vitu vinavyolinda vya mambo mbalimbali, lakini hapa anazungumza, anasema mtu ambaye hatawali moyo wake ni sawa na mji uliobomolewa hauna ukuta. Maanake ni kwamba chochote kinaweza kuingia, chochote kinaweza kutoka, chochote kinaweza kibaya kinaweza kikaingia na kizuri kinaweza kikatoka. Sasa Ni hatari sana kama unashindwa kuutawala moyo wako. Ni wale watu, andika, ni wale watu ambao wanakwazika haraka sana. Yaani kuna watu wako kama baruti. Yaani ukizungumza neno hivi tayari ameshakwazika. Hata kula hali, hata ibada hataki. Na kula ni kwa ajili yake. Safari moja nilikwenda nyumba fulani, nilikuwa nimekwenda kuwatembelea watumishi fulani. Sasa nikakuta wako na kesi ya mume na mke. Baba analalamika, anasema yaani mke wangu akikasirika hapiki, haogi, hali, yeye ni wa kulala tu. Hiyo ni nini? Hasira. Sasa kuoga ni kwa faida yake na kula ni kwa faida yake, lakini anaamua kujikomoa. Kwa nini? Shida iko wapi? Kwenye moyo. Yaani huyu hatawali moyo wake. Isiwe wewe kwa jina la Yesu Kristo. Isiwe wewe kwa jina la Yesu Kristo. Mithali sura ya 23, 29 mstari wa 11. Tusome pale. Mithali 23:11. Kuongezea wale ambao hatutawali mioyo yetu. Wewe jiangalie tu, ni wewe uko upande wa kwanza ama upande upi? Mithali 29:11, Biblia inasema hivi: mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia kwa kujituliza. Yaani usipokuwa unatawala moyo wako unafananishwa na mpumbavu. Hasira ikija unaifunua yote. Haijalishi kuna mama mkwe, haijalishi kuna watoto, haijalishi kuna nani, lakini unaifunua yote. Unaanza kuonekana kabisa kwamba huyu mtu ana hasira, huyu mtu amekasirika. Watu hawa kila wanachosikia hawawezi kuhoji, hawatumii akili ipasavyo. Wao wanaamua kama wanavyoona, hawana uchunguzi wao wenyewe, hawana uchaguzi wao wenyewe. Yaani hawachunguzi, hawachagui, hawana maamuzi yao wenyewe, wanaamriwa kila wanayopitia wao watawala. Hawa ni watu ambao hawawezi kulinda mioyo yao. Utakuta kila mwanamke anamtaka, kila mwanaume anamtaka. Huyu mtu atawali moyo wake. Haijalishi watoto wamekula hawajala, lakini bado yuko tayari kupeleka fedha na kutunza familia zingine. Kuna mambo mengi sana kuzungumza hapa, kulingana na mambo na muda wetu, wacha tuende kidogo. Namba mbili, moyo wa aina ya pili ni wale waitawalao mioyo yao. Ni wale waitawalao mioyo yao. Mithali 16:32 ni wale waitawalao mioyo yao. Mithali 16:32 Biblia inasema asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. Unaweza kuwa shujaa katika nguvu za mwili, unaweza kuwa shujaa katika akili, unafanya vizuri darasani, unafanya mambo mazuri sana, shujaa ni mfanyabiashara mzuri, lakini kama usipotawala moyo wako, wewe unaonekana ni mtu ambaye ukuta umebomolewa. Lakini kama unatawala moyo wako, unafananishwa na shujaa anayeweza kuteka mji wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, andika, yule awezaye kutawala moyo wake ni zaidi ya shujaa, ni zaidi ya shujaa, ni zaidi ya shujaa. Yule anayeweza kutawala moyo wake anazungumziwa ni zaidi ya shujaa, yaani ni zaidi ya Samson, zaidi ya shujaa anayepigana na kuteka mji wote. Lakini kama hutawali moyo wako, hiyo shida ndio inakuwa hapo. Katika kila eneo la maisha yako, jitahidi kufikiri kabla ya kuchukua hatua. Jaribu kufikiri kabla hujachukua hatua, kama vile Yuda Iskariote alipopokea kemeo akalitafakari likafanyika kuwa roho. Andika mambo manne ambayo moyo hutenda. Tumesema moyo ndio maisha. Umepokea hiyo taarifa, Neno la Mungu litakupa kukuonyesha kwamba uchumi wetu hautokani na nchi, lakini uchumi wetu watu tuliookoka unatokana na Mungu mwenyewe juu mbinguni. Huyu Mungu aliyetuleta duniani ndiye ambaye anatupatia nini? Maisha. Sasa ukisha kuwa na neno la namna hiyo, unaanza kuona faida katika biashara, kwa unakuwa na mtazamo katika biashara. Kwa hiyo katikati ya hasara wewe unaona faida, katikati ya mauti wewe unaona uhai, katikati ya mateso wewe unaona raha, katikati ya dhoruba wewe unaona sawasawa. Ni kwa nini? Kwa sababu moyo wako umeshiba neno la Mungu, unakataa kuzipokea taarifa, na mtazamo sasa wa kile unachokiona umekuwa ni mtazamo wa kimungu. Ukikosa mtazamo wa kimungu, maanake utakuwa ni mtazamo wa kishetani, kwa sababu watu hawawezi kupa mawazo yanayotoka kwa Mungu ama yanayotoka kwao. Lazima watakupa mawazo aidha yanayotoka kwa Mungu kama wana Mungu, ama watakupa mawazo ya shetani kama hawana Mungu. Kwa hiyo huwezi kuwa na maisha fulani tofauti na moyo wako. Mithali 23:7. Mithali 23:7 anasema aonavyo mtu ndivyo alivyo. Wacha tufike pale. Aonavyo mtu nafsini kwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Nafsi hapa anazungumzia kwa habari ya moyo, yaani namna ambavyo unaona maisha ndivyo utakavyoishi. Huwezi kuishi juu ya kiwango cha kufikiri kwako, sababu kiwango cha kufikiri kwako ndicho kiwango cha kuona yale ambayo unayaona. Twende kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa 15. Mithali 15:15 anasema siku zote za mtu ateswaye ni mbaya, bali ukunjufu wa moyo ni karama ya daima. Siku zote za mtu ateswaye ni mbaya, bali ukunjufu wa moyo ni karamu ya daima. Hapa anachokimaanisha ni kwamba mateso tunayo yapo kila eneo, yapo. Umeokoka hujaokoka, mateso yapo, lakini kinachoamua ni ule ukunjufu wa moyo. Ukunjufu wa moyo maana yake ni nini? Maana yake ni furaha ya Mungu, ya neno la Mungu iliyo ndani ya moyo wako inayotawala moyo wako. Kwa hiyo unapita kwenye mateso lakini unasikia amani. Unapita kwenye dhoruba unasikia uko salama. Hutendi dhambi, uko sawa sawa. Unapita kwenye mambo magumu, watu wanakushangaa, kwani wewe una moyo wa chuma ama imefanyaje? Ah, ni kwa sababu ndani ya moyo wangu kuna neno la Mungu, na hili neno la Mungu limenipa moyo wangu kuwa na furaha. Kwa hiyo niko kwenye karamu ya daima, yaani siku zote ambazo napitia kwenye mateso, mimi niko kwenye furaha, niko kwenye karamu, niko kwenye sherehe. Yaani watu wakikuona na mateso, lakini wewe unaona uko kwenye harusi, unasubiri pilau au unashangilia bibi harusi. Upo kwenye mateso, watu wanakuona uko kanisani, unashangilia, unafurahi, unaburudika, vitu kama hivyo. Hii ndio sentensi ina maana hiyo. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba mbili, moyo unafanya nini? Moyo hutosheleza afya ya miili yetu. Moyo hutosheleza afya ya miili yetu. Huo moyo huo. Sasa nilikwambia kwamba tulipokuwa tunazungumzia mfano wa moyo wa nyama, tulisema moyo wa nyama unachokifanya unagawa damu kwenye viungo vyote ili viwe hai, ili viwe active. Lakini kwenye moyo damu ikichafuka, viungo vyote vinaanza kupata shida. Tulizungumza hivyo. Sasa hapa anachokizungumza kinafanana na hivyo, kinafanana na hicho kwamba unapokuwa unaumwa, kwa mfano unaumwa, sikiliza vizuri hapo, unaumwa, unapokuwa unaumwa unasikilizia maumivu. Kama moyo wako una neno la Mungu unakuambia kwamba kwa kupigwa kwa Yesu wewe umepata uponyaji, maumivu yanapungua automatically. Kama unabisha, nenda kafanye zoezi. Lakini kama unaumwa halafu moyo wako hauna neno la Mungu, Ukipata taarifa mbaya, maumivu yanaongezeka. Ndio maana utakuta hivi, mtu akiwa anaumwa alafu kumetokea jambo baya, sema jamani, angalieni msimwambie mtu fulani anaumwa. Wanalinda nini? Wanalinda ugonjwa utaongezeka, na hata saa nyingine mnaweza mkampoteza akaingia kwenye kaburi. Ndio maana hapa anazungumza sentensi ya namna hiyo. Methali 18:14. Methali 18:14 nasema roho ya mtu itastahimili udhaifu wake. Huo moyo unapokuwa na neno la Mungu, udhaifu katika mwili, moyo unakupa kuvumilia. Alafu anasema bali roho iliyovunjika nani awezaye kuistahili? Kwa hivyo roho yako kama moyo wako kama una mambo mengi, umejaza mambo mengi, maanake ni kwamba kitakachoendelea ni nini? Hutakuwa na uvumilivu kwenye maumivu ya mwili. Wacha nikusomee Biblia Habari Njema. Biblia Habari Njema anasema roho ya mtu huweza kustahimili ugonjwa, lakini ukiwa umevunjika moyo utastahilije? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wapendwa. Kwenye Methali sura ya 17 mstari wa 22, Methali 17:22 anasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali moyo uliopondeka huikausha mifupa. Kwa mfano, unapokuwa unaumwa, watu wakaja kukufariji, au usiwe na wasiwasi, huo ugonjwa utapona, fulani alipona, Yesu ni mponyaji, hivi wanakwambia. Yani wanapoondoka tayari unakuwa umeshapona. Kuna safari moja nilikwenda niliitwa mahali fulani kwenda kumhudumia mama fulani, alikuwa ametibiwa na dawa nyingi sana, amekuja dawa nyingi sana, lakini bado kila siku anaumwa, kila siku anaumwa. Nilipofika pale wakamtoa, kaja pale sebuleni, ni mama ambaye ana watoto wakubwa hata kunipita mimi. Nilipomwangalia, Roho Mtakatifu akaniambia, huyu hapa shida, kuna kitu ambacho kiko ndani yake hakiko sawa sawa, kimefanya moyo wake, nafsi yake imekuwa vibaya, ndio maana mwili umeitikia. Nikaanza kwanza kuongea na hadithi za kawaida, nikamuuliza habari za kwao na mambo ya kama hayo, nikampeleka, nikarudi sasa kwenye ugonjwa. Sikuanza kuzungumza ugonjwa, nikaanza kuzungumza namna ambavyo anaweza akatoka kwenye ule ugonjwa, kama imekunywa dawa nyingi lakini bado hajapona, na wanapima vipimo, hakuna ugonjwa na hakuna uchawi wowote. Nikamshauri, nikamshauri, nikamshauri. Saa hiyo hiyo akaomba na chai, akaletewa chai akanywa. Saa hiyo akaanza kusema, yani nasikia vizuri kabisa. Ni moyo. Kuna magonjwa yanasababishwa na moyo tu. Magonjwa kama ya pressure yanasababishwa na moyo. Vidonda vya tumbo vinasababishwa na moyo, japo sio vyote. Mambo mengi, magonjwa mengi yanasababishwa na mioyo yetu. Ndio maana tunashauriwa kulinda sana mioyo yetu kuliko yote ambayo tunayalinda. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende namba 3. Moyo unafanya nini? Moyo unafunua jinsi ulivyo. Moyo unafunua jinsi ulivyo. Mithali 23:7 nasema anavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hivyo hivyo ilivyo ndivyo moyo wako ulivyo. Unapenda kuvaa nguo nyekundu, ni moyo wako unakuamulia. Unakupenda kuvaa kijani, moyo wako unakuamulia. Unapenda kutembelea maeneo gani, ni moyo ndio unaokuamulia. Kwa hiyo kama kwenye moyo hakuna Mungu, utapelekwa maeneo yasiyo na Mungu ili ukaweze kufanya nini? Ukaweze kumalizwa kwenye maeneo hayo. Soma tena na Mithali 23 mstari wa pili, 25, 25. Ehe. Sorry, achana na hiyo kwanza. Achana na hiyo kwanza. Tumesoma Mithali 17:22, si ndio? Haya. Kwenye kutoa, Mungu anapenda sana watu tutoe kwa moyo wa kupenda. Sadaka zote ambazo tunazitoa, Mungu anataka tutoe kwa moyo wa kupenda. Sadaka ambazo zinatoka kwenye moyo ambao haupendi, Mungu huwa hazipokei.
Huwa ni kama tunatupa tu, lakini lazima tujifunze kutoa sadaka kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ile Mithali, amini, Kutoka 23 25, Kutoka 25 mstari wa pili, Kutoka 25 2 nasema, waambie wana wa Israeli kwamba wanitolee sadaka kwa kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka. Namba nne, moyo unafanya nini? Namba nne, moyo unafanya nini? Moyo wako hufuata hazina yako ilipo. Moyo wako huwa unafuata hazina yako mahali ambapo ipo. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 21 kuna sentensi pale inasema, kwa maana hazina yako ilipo ndipo utakuwepo na moyo wako. Ukiona sadaka yako imekwenda na haina kumbukumbu kwenye moyo wako, maanake ni kwamba haijafika kwenye moyo wako. Kama haijafika kwenye moyo wako, maanake ni kwamba hata kwa Mungu hiyo sadaka haijafika. Moyo wako hufuata kile cha thamani mahali ambapo kipo. Kitu cha thamani mahali popote ambapo kipo, moyo wako uko pale. Wazo zuri, moyo unakwenda kule. Mahali penye pesa zako nyingi, moyo unakwenda pale. Mahali ambapo pana kazi, wengine mioyo yao iko kwa wake, wengine moyo yao iko kwa waume zao. Kwa nini? Ni kwa sababu imekwenda mahali palipo na uthamani. Sasa jitahidi sana, asilimia kubwa kwenye kilindi cha moyo wako, moyo wako uwe kwenye hazina ambayo ni Yesu Kristo, ili Yesu Kristo akikutawala, akikwambia cha kutoa, wala huna ubishani, unatoa bila wasiwasi, bila manunguniko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wapendwa. Sasa nilikuwa nataka tuombe kwa muda huu. Jana tumeomba maombi mawili. Ombi la kwanza tuliomba kutubia mioyo, kutubia mambo ambayo yako kwenye mioyo yetu yanayosumbua mioyo yetu. Lakini leo halafu tukaomba kitu cha pili, kuyaondoa mambo yote ambayo yako kwenye nini? Kwenye mioyo yetu. Sasa leo nataka tuombe Mungu wa mbinguni aweze kuitawala mioyo yetu. Nitafundisha namna ya kufanya mchakato ili neno la Mungu liweze kukaa ndani yako. Kwenye hayo maeneo mengi sana ambayo nilifundisha, nilikutana na ugumu wa watu kulitafakari neno la Mungu likakaa ndani yao. Kuna ugumu sana, sababu unapokuwa unasoma Biblia yako lazima kuna neno ambalo linagonga moyo wako. Lile neno ambalo linagonga moyo wako, ule ndio ujumbe wako. Kuna namna ya kufanya ili neno hilo liweze kukaa ndani yako na kuondoa vitu vingine. Mara nyingi nikawa kwenye makanisa tunafanya haya mazoezi, tunapata mistari ya kutafakari. Nenda katafakari mpaka usikie ndani kumekuwa vipi. Na Paulo anasema hivi, anataka tulitafakari neno la Mungu mpaka Kristo Yesu aumbike ndani yetu. Yaani Yesu kama hajaumbika ndani yako, ni ngumu sana kutembea kwenye maisha ya ushindi. Ni lazima tuhakikishe kwamba Yesu anakaa ndani ya mioyo yetu. Hapo ndipo panakuwepo na usalama wa maisha yetu. Kwa hiyo leo tunataka twende tuombe Mungu wa mbinguni kupitia Roho Mtakatifu atawale mioyo yetu, ili nikisikia jambo gumu lisiingie kwenye moyo, nikipitia jambo gumu lisiguse moyo, nikiona jambo gumu lisiguse moyo, ila kinachogusa moyo wangu ni nini? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu linakwenda kupanchi na kuondoa kile ambacho nimekisikia. Amen. Tunaweza tukasimama sasa. Baba wa mbinguni, Baba wa rehema, kwa jina la Yesu Kristo ninakuinua, ninakutukuza, ninakupa sifa. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni Mwokozi, wewe ni mponyaji. Pokea sifa, pokea heshima. Naomba rehema zako, kwa kuwa moyo wangu umetunza mambo yaliyozidi kwenye moyo wangu na kusababisha maisha yangu yasisonge mbele. Moyo wangu umelemewa, moyo wangu umezidiwa. Nimeona mengi yananisumbua, yaliyo mabaya. Nimesikia mabaya mengi yananisumbua, nimepitia mengi yananisumbua. Moyo wangu umevurugwa, umeteswa. Ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ipite Kwenye moyo wangu. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye moyo wangu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, ondoa kila mzigo, kila uovu, kila unajisi kwenye moyo wangu. Ondoa vyote, ondoa vyote, ondoa vyote, ondoa vyote. Watu mbalimbali walio ndani ya moyo wangu waondolewe, iwe ni ndugu, iwe ni jamaa, iwe marafiki, waondolewe, waondolewe, waondolewe. Kila nilichoona kiondolewe, kila nilichosikia kiondolewe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba sasa, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo, tawala moyo wangu, tawala moyo wangu, tawala moyo wangu, tawala mwenye moyo wangu kwenye chumba cha ndoa, tawala wewe kwenye chumba cha mafanikio, tawala wewe kwenye chumba cha huduma, tawala wewe kwenye chumba cha uzao, tawala wewe kila chumba, tawala wewe. Nenda uketi kwenye vilindi vya moyo wangu, nenda uketi kwenye vilindi vya moyo wangu. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, bila wewe mimi sitaweza. Napenda kutawaliwa na wewe, napenda kuongozwa na wewe, napenda kuelekezwa na wewe, napenda kukemewa na wewe, napenda kubarikiwa na wewe, napenda kuinuliwa na wewe, lakini kwa sababu ndani ya moyo wangu ziko roho zilizojenga ngome ya kuzuia neno la Mungu lisikae ndani yangu, zinazuia kila ngome, kila ngome, kila ngome, kwa damu ya Yesu Kristo, bomoka, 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 haribika, ng'oka, ng'oka, ng'oka. Kila ngome iliyojengwa toka ukoo wa baba na mama, bomoka. Kila ngome iliyojengwa na roho za kichawi, bomoka. Kila ngome iliyojengwa kwenye maisha yangu, bomoka, bomoka, bomoka. Toka kwenye moyo wangu, toka kwenye moyo wangu, toka kwenye moyo wangu, toka kwenye moyo wangu. Achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Inua sasa mikono, sema: Roho Mtakatifu, naomba sasa kwa neno lako tawala moyo wangu, tawala moyo wangu, tawala moyo wangu. Anza kuomba mwenyewe. Roho Mtakatifu wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu hai, tupo mahali hapa jioni hii ya leo. Mioyo yetu adui aliichezea, mioyo yetu adui aliifunga, mioyo yetu adui aliiharibu. Asante maana umeondoa kila uharibifu, umeondoa kila ngome, umeondoa kila mamlaka ya giza katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Bwana, tawala moyo wangu sasa, tawala mioyo yetu, tawala mioyo yetu. Mioyo yetu ikatawaliwa, utatuongoza. Mioyo yetu ikitawaliwa, utatuelekeza. Mioyo yetu ikitawaliwa, utatupa nguvu. Mioyo yetu ikitawaliwa, ukitupa mawazo mema, mawazo ya kusonga mbele, mawazo ya kubarikiwa, mawazo ya kuinuliwa. Tawala e Bwana, tawala mioyo yetu, tawala mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu, kupitia neno lako tawala moyo wako, tawala moyo wangu, tawala moyo wa baba yule, tawala moyo wa kijana yule, tawala moyo wa mama yule, tawala mioyo yetu Bwana, tawala mioyo yetu Bwana, tawala mioyo yetu Bwana, tawala mioyo yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Roho Mtakatifu wa Bwana, pata nafasi kwenye mioyo yetu, pata nafasi kwenye mioyo yetu, pata nafasi kwenye mioyo yetu. Tushauri wewe, tuongoze wewe, tuinue wewe, tuponye wewe. Tawala mioyo yetu Bwana, tawala mioyo yetu Bwana, tawala mioyo yetu Bwana. Yesu, ukitawala mioyo yetu, ndoa zetu zimepona, biashara zetu zimepona, huduma zetu zimepona, watoto wetu wamepona, ibada zimeponywa, maamuzi yameponywa. Ukitawala mioyo yetu, ukitawala mioyo yetu, dunia imepona, nchi imepona. Ukitawala mioyo yetu, biashara zimepona, kazi zimepona. Hatutaona maadui tena, tutaona uweza wako. Hatutaona kushindwa, tutaona kushinda. Hatutaona kuinuliwa, hatutaona kuangushwa, tutaona kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tawala ya Roho wa Bwana, tawala ya Roho wa neema, tawala ya Roho wa uzima, tawala mioyo yetu, tawala mioyo yetu, tawala mioyo yetu kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Achilia utawala ndani yetu, achilia utawala ndani yetu. Anza kupiga makofi, anza kupiga makofi, mwambie Bwana
Omba neema ya Mungu iwe juu yako sasa. Omba Roho Mtakatifu aanze kutawala, aanze kutawala kwenye mioyo yako, aanze kutawala kwenye moyo wako. Chochote kile ambacho kilikuwa kistahili kinatawala moyo wako, iwe ni mizimu ya kwenu, iwe ni madhabahu za kwenu, iwe ni uchawi, ushirikina, iwe ni nguvu za giza zilikuwa.